Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Tukio la mchezaji wako Kabunda baada ya kufunga goli kwenye mechi ya Yanga akavaa kinyago, iko nacho unakizungumzia?
Ni mzuka wake tu, mzuka wake mwenyewe aliona kwamba kinyago kile anakipenda na akakusudia kabisa kwamba siku yote kile kinyago si kwamba alikuja nacho mechi ya Yanga. Kile kinyago alikuwa nacho toka mechi ya tatu na Ruvu Shooting alikuwa nacho, lakini Mungu akumsaidia kupata hilo goli. Mechi ya Coast alikuwa nacho pia akupata hilo goli. Kwa hiyo mechi ya Yanga ndio Mungu akamsaidia akapata hilo goli, ndo akavaa kile kinyago chake kufurahisha nafsi yake kwamba yeye mwenyewe anajua alikuwa na maana gani kuvaa kile kinyago.
Kwa kumbe alikuwa nacho muda mrefu tu, sio kwa ajili ya hiyo Yanga.
Kinyago kina muda mrefu, takribani mechi 4 zilizopita, lakini hakupata nafasi ya kufunga, ndio maana haikuonekana. Lakini kama ingekuwa nacho, amini ingepata nafasi ya kufunga kwenye mechi zilizopita, basi kile kinyago kingeonekana toka uwanja wa Taifa pale Dar es Salaam. Program siwezi kuitangaza kwa sababu program ni silaha. Siwezi kutangaza program yangu wakati naenda kushindana na watu, inakuwa sio jambo zuri sana. Lakini sisi tuko kwenye mazoezi na leo nadhani mazoezi yetu ya kwanza toka tumemaliza mchezo wetu na Yanga, tunajitayarisha kwa ajili ya kwenda kupambana na Gwambina.
Katika mazoezi nimeona ulikuwa kwanza baada ya warm up mkacheza nusu uwanja badala ya kucheza kiwanja kizima full game. Ilikuwaje ukatumia nusu uwanja?
Ni moja kati ya programu yetu kwamba nini tulikuwa tunakitafuta. Tulikuwa tunajua sisi timu yetu tunategemea zaidi possession. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kujenga zaidi kujiamini, kuweza kumiliki mpira katika eneo lolote, hata eneo likiwa dogo, kuna opponent mnaweza mkamiliki mpira.
Na kuhusu mashuti pia mlifanya programu ya mashuti?
Ni moja sehemu ya mchezo, tunajitayarisha kwa ajili ya kupata matokeo, kupata matokeo na maana tufunge magoli, na tuweze kufunga bila kupiga golini. Kwa hiyo ndo lazima tuwe kila siku tunajaribu kukumbusha watu kupiga golini ili waweze kuzoea, tuweze kufanya vizuri katika mchezo.
Au inawezekana kutokana na matokeo ya mechi ya nyuma kuna kitu kilifanyika kwa na ukaamua kukifanyia kazi, labda pia umewaangalia Gwambina ukagundua kwamba unahitaji ushindi kwa kufanya vitu kama hivi.
Hiyo ni game plan sasa. Hiyo ni game plan na ndo kama nilivyotangulia kusema hatuwezi kuiweka wazi, isipokuwa kila kitu tunachokifanyia kazi mazoezini basi kina maana yake. Ni kwamba tumemaliza kucheza mchezo wetu wa mwisho na michezo ya nyuma pia tulifanya vibaya, basi kuna kitu tumekiona ndo tunakifanyia kazi tuweze kujirekebisha ili tufanye vizuri.
Mwalimu, mechi ya Gwambina unaizungumziaje na Gwambina wenyewe?
Ni mechi ngumu sana. Unajua ligi hakuna timu nyepesi. Umeona juzi kuna mtu kafungwa goli 6 nyumbani kwake, hakuna mtu ambaye alitaraji, na hiyo timu ilitoka kupoteza mchezo, na hiyo timu ilifungwa goli 6 ilitoka kushinda mchezo pale pale 2-1 dhidi ya Mbeya City, lakini imekuja kupoteza nyumbani. Kwa hiyo ligi hii haina kusema kwamba kuna timu nyepesi, timu zote ni ngumu na ligi ni ngumu. Unapokutana na mtu yote lazima ujitayarishe vizuri kuhakikisha kwamba unakabiliana naye na unapata kile ambacho unakusudia kukipata.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.